Tumeanza safari ya mapatano, na ili mapatano ni kuleta nchi yetu tuwe na amani na tukae kama mandugu. Hii safari ningetaka kusema sio wazee peke yao. Hii safari vile tumeanza, tunataka kuongea kama wazee, akina mama na vijana wetu, ili hii nchi kama wazee, sisi sio watu wa siasa, hatutaki siasa na hakuna mtu anahitaji kiti hapa ya siasa, lakini lazima tuongozwe vizuri. Kwa hivyo tukiwa na mapatano tunaweza ongea vile, kwa sababu ya vijana wetu, watoto wetu na wajukuu wetu. Tukiacha nchi, kwa sababu kama ni miaka tutaenda mbele, tujue tumeachia nchi iko na maana. Hakuna mwanasiasa ametutuma hapa, tunaongea kama wazee na tumeulizana mambo mingi, ni kitu gani hapa inatukosea. Unaweza kuta kuna Mkikuyu mmoja anakuja anakosea Mjikenda hapa, alafu afanya jamii mzima ije ichukuliwe vibaya. Unaweza kuta naye mmoja Mjikenda amekuja amekosea Wakikuyu. Kama wazee sisi tuko na haja sana na mapatano na kuwa kitu moja. Hii nchi hakuna pahali pengine, tuko na nchi ingine sisi. Nchi yetu ni Kenya na lazima tuiangalie na lazima tujue tumeilinda ili tujue watoto wetu wako na pahali. Kama ni kazi tuanze kuingiliana. Mjalie akija Ukikuyuni afanye kazi kama yule mtu mwingine, na tumpatie hiyo chance afanye kazi yake. Yule Mjaluo akija kwetu sawa sawa, Mjaluo akiteremka hapa sawa sawa, Msomali akija, na tumeendelea tukiongea hiyo maneno, na tunajua kama wazee, sababu tunaongea kutoka kwa roho, hiyo maneno lazima ifanyike.
Bila umoja, bila amani, hatuwezi kama taifa kwenda mbele. Kama taifa hili tukikosa kukosa uwiano na kukosa kupendana na kukosa umoja, basi linaweza kuwa taifa lingine ambalo kama taifa mengine jirani ambao kumezuka vita na vita vinaendelea, ambao taifa linaangamia na watu wanakufa bure bure. Tutafanya kazi tu pamoja, tutatembeleana. Mila yao haiko mbali na mila ya Chonyi. Mkutano huu si wa kisiasa, mazungumzo haya si ya kisiasa, wala hatukuja hapa kwa sababu mtu fulani ametuambia tuje tuzungumze kwa sababu ya siasa. Hasha. Tukiwa kama viongozi, lengo letu kubwa ni kuenda pamoja, imani moja, kupatana pamoja na kusaidiana. Manake tumeona bila kukaa pamoja hatuwezi kusaidiana. Lakini I believe kwamba leo ndugu zetu Council ya Kikuyu pamoja na council hizi za Kilifi tutaenda pamoja pasipo malumbano.
Hivi ndio tunataka kwenda ili tukutane na community zote, Council of Elders zote Kenya. Ikiwezekana baada ya kukutana iwe tunaweza kuchagua mwavuli mmoja kama vile ilivyokuwa maendeleo ya wanawake Kenya wakati wa nyuma. Kwa hivyo tuwe na sisi tuna sauti moja, iwe sauti ikitoka hapa, haina haja ya kusema unasema vipi, iwe ikitoka pahali pamoja, center of power iwe iko pahali pamoja. Kama kuna pahali kumekosekana, kama tunataka kufurahikia sisi wenyewe kwa wenyewe, iwe ni watu ambao tunajuana. Lakini hivi sasa utakuja community nyingine, sisi sote ni Wakenya, lakini community nyingine, hata ukienda sehemu zingine za Kenya, kwa kuwa hakuna watu kule huwajui, unakuwa hata ufree inakuwa sasa ni vigumu. Sasa ndio tukaona ya kuwa ni afadhali tuje pamoja, tujuane, ili mila zetu nazo ziweze kuingiliana vizuri, ili sasa ndio tutakuwa sasa tunasukuma Kenya moja.
Je, kama council?
Hii ni safari ambaye imeanzishwa kwa muda na Kikuyu Council of Elders ya kutembelea viongozi wa jamii zingine ndio tuweze kuleta uwiano na umoja wa taifa ya nchi ya Kenya. Jamii yetu pale popote wako wawe ni watu ambao wa kutafuta amani na jamii zingine, kwa sababu jamii zingine zote za Kenya zinataka amani. Sisi wote tunataka amani Kenya. Umoja wa nchi ni muhimu kwa sababu Tukiwa na umoja, kila mtu ataishi na amani, kila mtu ataweza kufanya biashara yake, kila mtu ataweza kuendeleza maisha yake akiwa na amani. Na hizi jamii zote na utamaduni wetu tukiwa tunasherehekea pamoja na kuwa pamoja, ile uwiano utakuwa umeendelezwa katika nchi ya Kenya. Huu sio wakati wa siasa, huu ni wakati wa kufanya kazi katika nchi ya Kenya. Hii muungano haina uhusiano wowote wa kisiasa. Hii muungano haina mwelekeo fulani wa kisiasa ama hakuna mtu ambaye tunaunga mkono.
Mimi nina swali, lakini nimeona niulize, mwenye atajibu ni sawa. Kila mtu anaelewa hali ya siasa vile iko, na tunajua especially the mountain.
Na nashukuru kwa sababu mambo haya hayawezi kuenda bila kuongea.
Tingĩinwo nginya maita.